Naitwa Fred Chalewa Ndeki, ni katibu mkuu wa vilabu vya mpira wa miguu vya Fountain Gate Tanzania. Na kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari kwa kufika, kwa kuitikia wito, na lengo hasa la kuwaiteni ni kujaribu kuwahabarisha Watanzania, wanajamii, wapenda soka, ni kwa namna gani Fountain Gate tunapata wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Yamkini kuna mtu mmoja anaweza kawa kuna kipaji amekiona mahala lakini hajui namna ya kuwafikia Fountain Gate. Tuna njia mbalimbali, lakini mojawapo ni wazazi wenyewe wanaona mtoto ana kipaji na anataka kusoma pia, huwa mara nyingi wanakuja Fountain Gate kwa ajili ya kututembelea na kuomba nafasi ya mtoto kusoma huku tukiendeleza vipaji vyake. Lakini pia kuna mashindano mbalimbali ambayo yanafanyika kama UMITASHUMTA au UMISETA. Pia kule kunakuwa na vipaji ambavyo vinaonekana na wasimamizi wa michezo. Nao mara nyingi hupendekeza baadhi ya watoto ambao wanaona kabisa anafanya vizuri darasani na ingependa kipaji chake kiendelezwe, nao wanawaleta katika shule zetu za Fountain Gate. Kwa hiyo Fountain Gate na sisi wenyewe tunaweza kuwa katika pitapita yetu kwenye mashindano pia tukamwona mtoto ambaye ana kipaji ambacho kinahitaji kuendelezwa kwa manufaa ya taifa, sio kwa manufaa yetu tu kama Fountain Gate. Sisi lengo letu ni kushiriki kabisa katika kuendeleza vipaji vya vijana wetu Tanzania ili waweze kuwakilisha taifa letu katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa ndio lengo letu kubwa. Na hapa leo ni vyema nichukue nafasi pia kuhabarisha Watanzania Winfrida Bango tumempata pataje. Winfrida Bango alikuja shuleni, ameletwa na mlezi wake na mama yake na meneja wake, wakiomba nafasi ya mtoto ambaye anataka kusoma masomo aina fulani fulani, na masomo hayo sisi tunayatoa pale Fountain Gate pale Dodoma. Kwa hiyo akaja, na kwa kweli ni mchezaji mzuri ambaye anafahamika vizuri, tukampa hiyo nafasi. Kwa sisi Fountain Gate tumeingia mkataba na wazazi wake na Winfrida ili aweze kusoma shule zetu za Fountain Gate, na wakati huo huo akiendelezwa kipaji chake ambacho kimegundulika ni cha kucheza mpira wa miguu. Kwa upande wa watoto wa kike, ni watoto kama watoto wa kiume, wana haki zao kabisa za msingi za kuendelezwa, kusomeshwa, kulindwa. Na ni waombe tu wa Tanzania kwamba wasibague kwamba wavulana ndio watakiwa waendelezwe vipaji vyao peke yao, hata wasichana. Na mkizingatia kuwa rais wetu ni mama. Kama ingekuwa kwamba ni wababa tu natakiwa wasimame katika nafasi mbalimbali, hata naibu spika basi asingekuwa mama, na viongozi mbalimbali wa kwa wilaya kina nani wapo wanawake wengi. Kwa hiyo tuanze sasa kuendeleza vipaji vya watoto wa kike. Na Fountain Gate tumeanzisha mpango maalum kabisa unaitwa Girls Empowerment Through Soccer, na huo lengo lake kabisa ni kuinua vipaji vya watoto wa kike Tanzania. Kwa maelezo tuliyoyapata kutoka kwa wazazi wake na vielelezo walivyokuja navyo ni kwamba Winnie yuko huru, amewekwa huru na hana timu yoyote ambayo imemsajili. Na baada ya kupokea vielelezo hivyo, na sisi kama Fountain Gate tukamchukua kwa ajili ya kumlea na kumwendeleza kipaji chake. Hatujamsajili Winnie kucheza Princess. Hatacheza kwenye msimu wa Princess huu na yupo na hamtamuona, lakini labda hapo baadaye sana baada ya kukamilisha utaratibu mwingine. Lakini Winnie tumemchukua kwa sababu ya kumlea na hatujamsajili kwenye klabu ya Princess.
Asante. Kwa jina naitwa Focus Mlagani, ni meneja au mlezi wa Winfrida Bango. Ni kweli Winfrida tumepata changamoto sana za kuonekana jina lake liko upande wa Ilala Queen, lakini kwa kuwa Winfrida ameshafiwa na mzazi wake, yani baba, na upande wa baba hakuna mtu mwingine yote anaweza kusimamia, na mama uwezo wake ni wa kawaida sana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakija wana mconvince mama kwa vitu ambavyo sio sahihi. Mimi niliona ni nafasi yangu kuisimamia haki ya Winfrida. Kwanza ni mdogo, yuko chini ya miaka 18 na anahitaji kusoma au anahitaji kuwa na elimu. Kwenye familia yao wako zaidi ya wanne, lakini yeye ameonyesha nia. Nikaona ni njia pekee ya kumtafutia sehemu ambayo itamsaidia yeye kuweza kuendesha maisha yake pamoja na ndugu zake na mama yake mzazi. Nia ilikuwa sio sana kwenda Fountain Gate, tulifikiria sehemu tatu. Tulikuwa twende Fountain Gate, kuna shule moja Arusha sikumbuki inaitwaje ile, naye tulikuwa twende nako, lakini tulipofika Fountain Gate vile vigezo ambavyo vilikuonekana Winnie anaweza akawepo pale vilitusaidia sana. Kwanza ni kumlinda kama mtoto wa kike ni mdogo, Aweze kukaa salama. Pili ni kuhakikisha kile kipaji chake cha mpira ambacho anaendelea nacho kisha kuonyesha sasa, kwa sababu sasa hivi ndo anaanza kuibuka, lakini hajawa kwenye hali ile ambayo inastahili. Na wakati huu wa kukua kwake kuna watu wengi wanamtamani, kwa sababu hapa tulipo mama yake alikuwa anapigiwa simu, nami pia nilikuwa napigiwa simu na watu ambao siwafahamu. Tukaona ni wakati sahihi wa kufanya mambo sahihi, na pale ambapo tuliona jina lake liko kwenye orodha, kama mlezi niliamua kwenda TFF kuandika barua ya kuomba TFF kwenye utaratibu wao wa kisheria ni jinsi gani mtoto wa umri chini ya miaka 18 anasajiliwa. Ikaonyesha kwamba yuko kwenye orodha, lakini waliomleta pale ni Ilala Queen. Queen alikuwa analelewa na timu moja inaitwa 11 Star, ni watoto ambao wa mtaani tu. Kusema kweli, hata ukiangalia kwenye zile assignment hawapo sana kwenye mitandao. Kwa hiyo wao ndio tunawatambua na hata mzazi anawatambua kwa sababu walikuja kumuomba Winnie kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi kwao. Nilifika nilionana na mkurugenzi wa Fountain Gate Mr. Makau, na alinieleza kirefu. Nilitembelea kila eneo ambalo anakaa hao mabinti na kutunzwa. Nilifika nikaona vitu ambavyo wanastahili kupata na ulinzi wanaopata. Mimi binafsi niliridhia na vile vile niliomba, kwa sababu ilikuwa ombi langu kwamba ikiwezekana huyu binti apate elimu ya kujiendeleza akiwa pale. Akapata nafasi ya kupata hicho. Kwa hiyo ndani ya mkataba wamemwekea nafasi ya kujiendeleza kielimu na vile vile kukuza kipaji chake cha soka. Na vile vile kwa kuwa niliwaomba Fountain Gate, kwa sababu huyu ametoka kwenye timu ambayo kwa kweli wametusaidia sana kumlea mpaka kufikia stage hii. Naomba nanyi muangalie Fountain Gate, mnawezaje mkaionyesha hii timu naye ikapata nafasi ya kuonekana. Wakasema basi sisi tutakuja kufanya kitu. Ndio nakumbuka kwa mara mwisho, nafikiri kuna clip ambayo iko mtandaoni sasa hivi, tulienda nao hapo tukapata nafasi ya kugawa vifaa vya michezo juu ya hiyo timu husika. Kwa kweli wamefurahi sana na wameona nafasi yao ya kuonekana. Gawa mipira, wamegawa jezi, na vile vile kwa kuwa Winnie akuchukuliwa tu kienyeji hapa, kuna pesa kidogo alipewa. Tukasema hii pesa Winnie hana nafasi nayo sana, sababu kuna watu walimtunza, tukawapa wale makocha ambao wamemtunza Winnie. Kwa hiyo tuna nafasi ya kusema kwamba kama familia, kama wazazi, tuna radhi na Winnie kuwepo eneo hili, na sio kwa idhini yetu tu, tumetumia taratibu za kisheria kumtoa Winnie alipo. Na mara mwisho kwa kuwa TFF walisema nyinyi mnaweza mkaendelea na kile kinachoendelea, kwa sababu kuna msimu ule wa dirisha dogo, kama kutakuwa na nafasi sehemu yoyote mnaweza kumpatia. Sasa tukaona akikaa tu anasubiri dirisha dogo, kwa sababu tayari ni hot soccer, yani tayari yuko hot hapa alipo na anahitajika na kila mmoja. Tukaona tutafute sehemu ambayo atakaa kwa ajili ya kufanya mazoezi na kujiweka sawa. Ikipendezwa zaidi basi tuone ni sehemu sahihi. Basi tukaiona Fountain Gate na tukakubaliana nao, wao wakae nayo mpaka pale ambapo sisi tutaona kuna lingine tofauti na hilo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Winifrida Gerald Hubeti. Nashukuru nafasi niliyoipata kwa kusajiliwa na Fountain. Nitaenda kujiendeleza na kusoma na nitaendeleza kwenda kusoma na naendeleza kipaji changu kwa kupata fursa ya Fountain. Nashukuru.
Winnie, ni kweli haukusaini mkataba wote na Ilala Queens?
Ndiyo, sijasaini na
Na hakukuambia chochote kuhusiana na swala la mkataba na Ilala?
hapana, sijaongea nao. Naomba tu tushikamane, tusaidiane, tuzidi tuungamane na tupate nafasi nzuri kwenye michezo na tuchukue ubingwa.